Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na shajara yetu tukiwa na mgeni ndani ya studio. Alikuwa umefika mahali Kinuthia ukasema kwamba ulimvamia mke wako.
Ndiyo. Sasa wakati ndio nilifika kwa nyumba
Ulimfumania, kumradhi, sio kumvamia. Ehe.
venye nilimkuta sasa kwa nyumba ndio nilimkuta wakiwa wako na mwanaume mwingine na walikuwa wanafanya ndoa la mapenzi. Ukiangalia chini hapo walikuwa wametumia kondomu tatu. Sasa mi venye nilifika kwa nyumba nilikaa nikaa nimechanganyikiwa, niliona nikaa video, nikaa drama. Ikabidi nikae chini nikashika kichwa hivi nikafikiria sasa venye nitafanya. Sasa venye nilikaa chini nikifikiria venye nitafanya, ndio yule mwanaume akapata nafasi akapotea, hata hakutoka na nguo. Alipotea tu na boxer. Na bibi yangu venye aliona nimekaa chini nimechanganyikiwa, naye akatoka akachukua leso akapotea. Mi nikabaki kwa nyumba. Sasa hata kenye kilikuwa kinanifanya hata sana nisitoke tena nje ni aibu juu watu wamejaa kwa plot.
Kwa nini mlipiga makelele ama ilikuwa?
Nilienda tu nikishout nikiuliza hii ni tabia gani mama watoto unafanyia kwa hii nyumba?
Na watoto hapo wako wapi wakati huu?
Watoto ule mkubwa na wa pili walikuwa shule, wenye hawakuwa shule ni sasa ni mmoja na kingine kale kalikuwa kadogo. Hao hawakuwa shule, walikuwa nyumbani. Sasa mi venye nilikaa kaa nimechanganyikiwa, bibi yangu akachukua miguu akapotea. Venye alipotea hakuenda kwao, akaenda kwa rafiki yake mwingine hapo hivyo na akarara. Juu hata Hakurudi, juu hata singeweza kuvumilia arudi kwa hiyo nyumba.
Hakurudi tena kwao.
Naye mimi sikulala, nililala nikiumwa na kichwa nikifikiria sasa hawa mbona ifike mahali mpaka amefikiria kulete mwanaume mwingine kwa nyumba yangu. Si hata afadhali hata kama nilikuwa najua anafanya hiyo jambo atoke na huko nje kuliko ukute ni kwa nyumba yako. Unaona, hiyo kitu iliniuma sana mpaka nikakaa nikaa mtu mwenye ameshikwa na stress. Sasa venye tulikaa, acha nikimbishe maneno juu ya masaa. Sasa venye tulikaa sasa ndio baada ya siku 3 nikapigia mama yake. Nikamwambia ambao ile maneno ambaye mtoto wake amefanya. Akaanza, najua alikuwa anasikia ile mfurugano yenye tulikuwa nao pale kidogo kidogo, ushinda tukigombanisha pale juu ya pesa, juu hazitoshi kwa nyumba. Ndio aliniambia, Kinuthia, acha nikuambie, wewe ulishindwa na kufanya kazi kwa rek ndio uanze kusumbua mtoto wangu. Na kama umechoshwa ni mama yake.
Nani sasa anasema hivyo?
Venye nilimwambia hiyo maneno, akasema niwache kuwekelea mtoto wake. Na kama ni kuchoshwa nimechoshwa na mtoto wake, yeye nimfanye nini?
Unamwekelea je wakati kila mtu majirani wote wale?
Ndio hata nilimwambia ukitaka ukuja mpaka utaambiwa mpaka na Rad Road na mpaka wenye walikuwa kwa plot walishuhudia hiyo kitu. Yeye akaniambia hapana, wewe unaonekana umechoshwa na mtoto wangu, na kuliko uanze kusemea mtoto wangu maneno mabaya, mimi nitafanya nini? Nitakuja na nichukue mtoto wangu. Na mtoto wangu mimi nikimchukua haku amekuja na watoto kwako. Kwa hivyo usipatie bibi yangu, usipatie mtoto wangu mzigo ya kwenda kulea. Wewe baki na mzigo yako na mimi bebe mtoto wangu. Mimi nikamwambia madhe hapana. Sasa hiyo amekuja. Amekuja mpaka kwetu. Alijaribu mpaka kuelezewa na watu kwa ploti, lakini hakuweza kusikia. Alisema tu hiyo ni drama yani tumetengeneza. Ndio mtoto wake tumfukuze nimfukuze kwangu. Nikamwambia madhe, si maongeo yetu na huyu msichana haikuwa hivyo. Si maongeo yetu ilikuwa tulee watoto vizuri na tukuwe na boma mzuri, na siwezi hatarisha maisha yangu niende pale kwa kiboko ndio nione ninapoteza maisha yangu ndio niweze kumfurahisha na nini na pesa. Nikienda nikufe hao watoto hao unasema ati hakuwa amewabaki na watoto, nikienda pale hivyo ning'atwe na hiyo kiboko niseme nimekufa, ama niende pale juu kuna maaskari mpaka wanashika watu juu sisi wakati tunatega manduano pale ni irigo. Ujue sio kitu ambayo imekubaliwa na serikali. Sisi ni waizi, si ndivyo? Ukishikwa pale na askari ujue kama hauna faini ya 60,000 hauwezi toka, utatumikia kifungo kia miezi ngapi? 6. Nikamuuliza kama ni kushikwa ama ni umwe na hiyo kiboko niende nifungwe hiyo miezi 6, atawachwa na nani? Si atawachwa na tu watoto. Kwa hivyo hiyo madhe hatukuwa tumeongea kitu kama hiyo. Yeye alisema hataki mambo mingi na afanye nini, na akachukua msichana wake akaenda. Venye alienda sasa ndio niliona dunia imenichanganyikia kabisa. Nikaona mpaka dunia ni kama imenigeuka. Sasa nikashindwa nifanye nini mtoto wa wenyewe. Hawa ni watoto. Sijazoea mimi kupika. Sijazoea kufua. Nitafanya nini sasa?
Lakini nikavumilia tu, nikaanza tu kuendelea tu na maisha yangu kidogo kidogo. Nikaendelea. Baada ya wiki kama moja na miezi kama 3, mara sasa nilisikia hata kama nimefanyiwa hiki kitendo, wacha nirudi kwao. At least nijaribu kumuendea, ndio at least tu boost hawa watu, tulee hawa watoto.
Wewe mwenyewe unaenda uombe msamaha rudi.
Sasa venye nilienda nikakuta kuna dada yake naye ako huko Tanzania. Venye alisikia dada yake naye amerudi kwao, akampigia simu. Niliambiwa na brother yake yule mkubwa, wako wapi?
Tanzania.
Tanzania. Kutoka siku hiyo mpaka wa leo tukapoteana na bibi yangu aje hivyo.
Miaka mingapi sasa?
Sasa saa hii ni miaka 9.
Haujaiona bibi yako?
Sijai muona na macho. Na brother yake ndio tulikuwa tumeona naye kama miaka 2 ambayo imeisha. Ndio aliniambia alienda huko Tanzania, hata alioleka, amekuwa na familia nyingine huko.
Na watoto sasa unawafanyaje?
Sasa watoto ndio ninawalea hapo. Sasa ule kijana, ule kidogo, ule mkubwa alimwacha akiwa na miaka 9. Unaona? Sasa hii ako na 18. Unaona? Sasa ni kijana mkubwa. Nimesukumana na hao watoto. Wanakula, wanakunywa, kusoma. Kama huu mkubwa alimaliza klasi, alisoma mpaka klasi la 6. Alimaliza 8. Sasa pesa za kumpeleka kuanzia form 1 zikakosa. Mi venye zilikosa nikamwambia sasa kijana wangu, hata wewe unaniangalia ile maisha niko nayo. Mama yangu hana uwezo. Brother zangu zenye nitaweza kimbilia hawana uwezo. Sasa wewe utakubali utosheke tu na hii yenye umesoma. Na hao watoto hawa wengine nao nijaribu kuwasukuma kidogo. Sasa huyu kijana wangu ndio tunaenda naye kufanya kazi. Juu sasa hatuna msaidizi mwingine.
So wewe ndio unashughulika pale, nikiangalia video wewe ndio unashughulika Kuangalia, kuwapikia,
Yeah. Kuangalia, kusoma hivyo. Sasa saa hii kijana wangu unaona saa hii ni mkubwa huyo. Sasa huyo ndio saa hii anafulia nguo, anafanya nini? Anapika saa zingine juu saa hii ni mkubwa. Lakini sasa shida
Ndio kijana mwenyewe tunamwona saa hii.
Lakini sasa ile mashida yenye tunakutana nayo ni ile kazi ambayo Saa hii pale ninafanya kazi ya kuchimba mnyongoro.
Na pale unafanya kazi gani?
Ya sababu ile kazi saa hii ndio inatupea kazi, ndio
Hii nyungu nyungu.
Hizo hadhi wa hizo ndizo zinatupea chakula pale. Juu niliona sasa afadhali unachimba na unapeleka pale kwa soko. Unaenda unauzia wenye wanaenda kufanya nini? Kutega samaki.
Unauza pesa ngapi nyungu nyungu?
Saa hiyo ukiangalia vizuri hapo utaona kuna kikombe kubwa hii ya mabati. Hiyo tunauza 15, hiyo tunauza na 50, na kuna hako kingine utaona kamekatwa. Na kwa mtu akitaka nusu tunamuzia na 25. Yeah. Kwa hivyo
So wanatumika kwenda kuvua samaki.
wanatumika kwenda kufua samaki. Yeah.
Na kuna msimu ambapo wanapatikana, wakati mwingine wanapotea.
Ndio, wakati kuna mvua, unajua sasa maji saa hiyo ni mingi. Ndio zinapatikana. Lakini sasa tuseme wakati kama huku kuna jua hivi, zinakuwa stress, hazipatikani. Juu chini hakuna maji, juu ile ni kitu ya kukaa mahali kuna maji. Na alafu inapenda mahali kuna uchafu. Haiwezi kaa ati hata kama ni maji hizi zinakaa kwa barabara tu uende uzikute pale ndani. Lazima kuwe na uchafu yenye unaingia pale ndio ziweze kufanya nini?
Na hawakudhuru wewe mwenyewe?
Kukua.
Manake mimi najua tukiwa kule nyumbani wakati mwingine kukinyesha sana unaambiwa vaa viatu, manake nyungu nyungu atakuingia kwa mguu, wanaingia kwa miguu, so unawashwa.
Ndio. Wakati sasa ukiangalia hizi mikono zangu kama saa hii ni venye ukiangalia unaona venye zimechomeka chomeka huku. Hii ngozi si unaona huku zimechomeka chomeka venye ninashishika kwa mikono. Kwa hivyo ile kitu nikishika pale ujue iko na acid. Lazima inanichoma mikono, lakini sasa juu hauna jambo lingine la kufanya, inabidi ufanye nini? Uvumilie. Utaweza kuta hata saa zingine zimekula mikono mpaka mikono zinaanza kutoka damu zenyewe huku. Unakuta mpaka kwenda kushika ugali moto huwezi shika ya venye mikono zimepasuka pasuka. Kwa hivyo tunang'ang'ana tu nazo pale juu saa zingine ndio naona kazi rahisi juu tukienda na kijana wangu tunaenda tunapata kama vikombe 5. Hizi vikombe 5 uende uze na hiyo 250, si unaona at least umepata kitu ya kukula. Juu sasa hauna
Kinuthia, watoto wamekuuliza mama yuko wapi?
watoto wangu sasa kama huyo kijana mkubwa, huyo tu ndiye anajua mama yake. Lakini hawa wengine wakiniuliza mi hata nashindao tu kuwajibu, ninaambia tu alienda, lakini atafanya nini?
Atarudi miaka 9 baadaye.
Atarudi. Miaka 9 sasa saa hii.
Na hujapata mtu mwingine ukasema unaishi naye alee watoto?
Hapana.
Siwezi lea, unajua tunajiangalia hizi ni sinema zenye mnaekaga hapa hivi. Ukiangalia sasa bibi umlete saa hii uko nao watoto wadogo. Pengine yeye amekuja hapo hana mtoto. Akute nao watoto wako. Ataanza kugombanisha wale watoto. Kuwachapa, kuwafanyia kitu mbaya. Sasa nikaona sio kazi siwezi fanya. Kuleta bibi mwingine hapa aanze kugombanisha hawa watoto, na nikikumbuka venye nimesunguka na wao, kulala nje tumelala na wao tukiwa tumefungiwa nyumba. Kukula saa zingine hata wanaenda, saa zingine wanakataa kukula. Unaona? Saa zingine tumeenda pale umeuza kikombe moja shilingi 50. Hauna makaa kwa nyumba, hauna mafuta, hauna nini, hauna kimoja kimoja. Sasa mkienda kwa nyumba unabidi huwezi komboa ile nyumba ploti yenye ambayo imesementiwa huku chini. Unaenda kutafuta nyumba yenye haijakorogwa huku chini. Ndio mkienda nyumbani unaenda ukitafutaga kuni
Yenye itakusaidia kuwasha moto.
Ukifika pale tu ni kuweka tumawe tutatu mnapika. Unaona? Sasa hiyo ndio ile maisha ambayo ninazunguka nao. Kama saa hii ninakwambia hivi, saa hii tuko na wewe. Nilikuwa na deni ya mtu wa nyumba shilingi 300 ya mwezi wa 9 yenye nimepita. Haya, kuna mtu alinitembelea akakuja akanipea chakula, akanipea mafuta. Sasa venye nilibeba hivyo akaona nimeenda na hizo vitu kwa nyumba. Aliniuliza, yani Kinuthia, yani kunichukia unanichukia ama ni nini?
Unataka kunilipa rent?
Utawezaje kununua chakula za bei kali? Naona mafuta umebeba ya kibuyu, unga umenunua ile ya supermarket, alafu hapo unanidanganya hauna pesa. Kwa hivyo fanya nini? Hii nyumba yangu ninafanya nini? Ninafunga.
Nafunga.
Na akafunga. Nikajaribu kumpembeleza akakataa. Saa hii rili venye nilikuja hapa watoto wangu mimi nimeshikiwa na jirani hivyo. Juu nyumba mwenyewe alifanya nini?
Na familia ya mama haijai kutafuta kutaka kujua watoto wao wanaendelea?
Kuna hata huyo brother yake mwenye nilimwambia, nikamwambia si at least ukuje uone watoto wa dada yako at least wamekuwa wakubwa. Akaniambia hapana, sisi tuliondokana na hiyo nini? Tuliondokana na hiyo familia. Kwa hivyo wewe pambana na hali yako.
Wallahi.
Maisha ni kama hiyo.
Akaja kama sai mke wako akisema mrudiane.
Hata siwezi ota. Siwezi ota nikiwa awe kwa nyumba yangu hivi. Hapana, atakuja kuniongeza nini? Uchungu mwingine. Saa hii nilizoea na hiyo kinonda imeshafanya nini?
Imeshapona.
Imepona. Juu ile maansa yenye nilikuwa nayo, kuumwa na kichwa, nini, hizo ma stress, unaona ni kama zote zilikuja zikafanya nini? Zikapona. Mahali nilikubali nikasema sasa ni mimi baba na ni mimi mama.
Mama.
Sasa nifanye nini? Nibebe mzigo wangu wote. Yeah.
Pole sana Kinuthia kwa kile ambacho umeweza kukipitia kwa hivi sasa. Kwa haraka haraka kwa mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa, hata mimi pia nimeweza kuguswa sana, maanake si jambo rahisi kwa wewe kuweza kukaa ukasema ulee watoto wako miaka 9 baadaye hujamuona mke wako tena, lakini unasema kwamba maisha yataendelea, ila kwa hivi sasa unapitia changamoto chungu nzima.
Maisha itaendelea. Ndio.
Ungependa Wakenya wakusaidie vipi kwa hivi sasa? Kwa haraka haraka.
Mimi kenye nilikuwa naomba ni kama huu kijana wangu. Juu saa zingine akiona vijana saisi wake wakienda shule, anasikia vibaya wakati yako nyumbani. Akiangalia yeye ni mdogo anataka kusoma. Hao wengine nao hawana hata kusoma kwao, kwenye wanasoma ni kusoma na shida. Juu unakuta saa zingine hata wakienda wafukuzwe wanakuja wanamaliza kama wiki mzima kwa nyumba. Sijapata hata shilingi moja hivi ya kuenda kuwarudisha. Kwa hivyo mimi kenye nilikuwa naomba ni kushikiliwa tu watoto wangu. Yeah.
Na utashikiliwa. Una namba yoyote ya simu labda tuweze kuwasiliana na wewe kwa yule ambaye anatazama, labda angependa kumsomesha mtoto wako, uambie tukiangalia kamera ile, ukueleza ule usaidizi unaotaka, alafu peane namba yako kwa hivi sasa.
Ndio. Sawa. Sawa, mimi usaidizi wangu ni mwenye ataweza nishikilia na kitu ya kukula ya watoto, kitu ya kusomesha, mtu mwenye ataweza nishikilia watoto wangu wasome, kitu kama hiyo. Na namba yangu yenye utaweza nishika nayo ni 0758 2340 66. Ukipiga hiyo namba ama ukituma kitu kwa hiyo namba itaandika Jacob Kinuthia. Ndio majina yangu yenye nimeajiri nao kwa kitambulisho yangu. Yes.
Na mna imani kwamba utaweza kusaidika, na mwezi wa Disemba tutakuita tena tuone kwamba maisha yako na watoto wako yameweza kubadilika.
Na nitakuja kabisa.
Tukiwa na imani. Umesema ni 07
58 23 40 66.
Naam, 0758 2340 66.
Yeah.
Na imani kwamba utaweza kusaidika siku ya leo. Pole sana kwa kile ambacho unakipitia, na hapa kidogo nitaweza kusanya sanya kina Timo, kina Ng'ang'a pia wataweza kusaidia.
Siku hii ya leo ukienda nyumbani, at least mwenye nyumba pia aweze kufungulia mlango uweze kupata mahali kwa kuwekelea kichwa wewe na watoto wako.
Na nitashukuru.
Naam, so dakta mtazamaji, kwa hivi sasa napumzika kidogo, lakini kukumbusha tu kwa hivi sasa moja kwa moja tutakuwa tunaenda kule India kwa mtoto Briella ambaye yuko katika matibabu, tupate kujua Briella ni nani kwa hivi sasa, kabla niungane na mamake akiwa nchini India.